Mambo makubwa matano unayotakiwa kuyapima au kuyatazama pindi unapoangalia hali yako ya kiuchumi. Jambo la kwanza au eneo namba moja unayotakiwa kuliangalia, angalia mtaji wako unaokusaidia kutengeneza fedha, yaani kile ambacho ni chanzo chako cha kipato, thamani yake ni kubwa kiasi gani, mtaji wako ni kiasi gani. Ni moja ya kipimo cha kwanza cha kuangalia hali yako ya kiuchumi au afya ya uchumi wako. Cha kwanza, angalia mtaji wako. Mtaji wako ni milioni 1, ni 200,000, 300,000, laki ngapi? Hiyo ni mojawapo ya kipimo cha kwanza cha kuangalia nini? Cha kuangalia hali yako ya kiuchumi au ustawi wako wa kiuchumi. Mtaji, kwa sababu mtaji ndiyo nguvu yako, mtaji ndiyo chanzo chako cha uchumi, mtaji ndiyo tegemeo lako la kutengeneza nini? Fedha. Ndio maana maandiko yanasema shika sana ulicho nacho. Alicho nacho mtu ni mtaji wake, alicho nacho mtu ndiyo nguvu yake, alicho nacho mtu ndiyo muujiza wake, alicho nacho mtu ndicho kimebeba baraka zake, kwa sababu imeandikwa, anabariki kazi ya mikono yako. Ile kazi ya mikono yako thamani yake ni kubwa kiasi gani? Angalia mtaji wako. Ni kipimo cha kwanza cha kuangalia hali ya ustawi wako wa kiuchumi. Jambo la pili, angalia faida unaoitengeneza aidha kwa siku, kwa wiki au kwa mwezi. Sawa sawa, eh? Jambo la pili au kipimo cha pili, angalia ule mtaji unaweza kukutengenezea kiasi gani. Sio kila mtaji mkubwa unatengeneza faida kubwa, sawa? Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu anaonekana kwa nje kama vile biashara imestawi, imeshamiri, hujui ndani kwa ndani anatengeneza kiasi gani. Kwa hiyo eneo la pili ya kupima thamani ya uchumi wa kwako, unaangalia faida unayoitengeneza kwenye nini? Kwenye kitu unachokifanya au kwenye biashara yako au kwenye biashara yako, kwenye kazi yako au kwenye chanzo chako cha kipato. Faida unatengeneza shilingi ngapi? Sawa sawa, eh? Kwa hiyo nguvu ya mtaji inapimwa uthamani wake kwa kitu inachozalisha. Unaweza ukalima mashamba mengi lakini unavuna nini? Hiyo ndio inapima nini? Nguvu yako na ustawi wako wa kiuchumi. Jambo la tatu, angalia akiba yako ni kiasi gani. Saving. Saving. Katika kufanya kazi kwako umefanikiwa kuokoa kiasi gani? Umefanikiwa kuokoa kiasi gani? Umefanikiwa kutunza kiasi gani? Angalia benki inasemaje, akaunti yako inasemaje, si ndio? Hili ni eneo la muhimu sana, kwa sababu kama unapata hata kama ni kikubwa kiasi gani, ila huwezi kutunza, maanake wewe unabaki ni mtupu, ndani hamna kitu. Sawa? Nikuulize ni swali, mtu anayekula chakula hata kama ni kizuri kiasi gani, halafu kikawa kinapitiliza, ni mgonjwa, chakula kiwezi kukaa, kinapitiliza, atakuwa na nguvu? Nguvu ya mtu ipo katika hazina aliyo nayo. Na maandiko anasemaje? Anasema kwamba shika sana ulichonacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Na mahali pengine anasema kwamba ilipo hazina ya mtu ndipo na moyo wake utakapokuwa. Maana yake moyo wa mtu unakaa kwenye hazina alizonazo. Mtu asiye na hazina moyo wake ni kama unaelea elea. Wenye mioyo inayoelea hoye! Hatuitikii. Maana yake mtu asiye na akiba hakuna mahala moyo unakaa. Moyo wa mtu unakaaga kwenye hazina. Ndio maana huku mwisho tutaangalia section ya pili, tutaangalia akiba na uwekezaji. Kwa hiyo moja ya kipimo ambacho unaweza ukaangalia katika kutazama hali yako ya kiuchumi, angalia akiba yako ni kiasi. Kwa hiyo moja ya kipimo kinachoonyesha unapiga hatua kiuchumi, angalia unaweza kuweka akiba. Ni kipimo mojawapo, sawa eh? One of the measure of your financial development and growth, it is your saving. Akiba yako, sawa eh? Nimekwambia ni vitu vitano. Kitu cha kwanza nimekwambia mtaji. Kitu cha pili nimekwambia kiasi unachotengeneza kama faida. Kitu cha tatu nimekwambia akiba. Kitu cha nne ni hali yako ya mikopo na madeni. Halo, hali yako ya mikopo na madeni. Unaweza ukawa na mtaji mkubwa, kumbe huo mtaji sio wa kwako, ni mkopo. Sawa? Unaweza ukawa unaonekana unatengeneza fedha nyingi, unafanya mauzo makubwa, kumbe fedha zote zinaishia kwenda kulipa madeni. Kwa angalia hali yako ya mikopo na nini na madeni, inapima kiwango cha ustawi wako wa kiuchumi. Halo. Kwa lazima uwe makini sana kwamba mikopo na madeni ni moja ya kipimo kizuri kinachopima kama unakuwa au unashuka. Na mikopo ikiwa mingi au madeni yakiwa mengi, unazidi kudidimia kwenda wapi?
Chini. Ila akiba ikiwa kubwa, maana yake inakusaidia kuendelea kutengeneza daraja linaloweza kukuvusha kwenda ng'ambo ya pili ya mafanikio. Haleluya, haleluya. Tunaelewana eh? Safi sana. Najua mnao rekodi mnapata, mnanufaika zaidi. So jambo la tano na la mwisho, angalia mali zako au asset unazomiliki. Mali zako au asset unazomiliki. Unamiliki viwanja vingapi? Unamiliki majumba mangapi? Magorofa mangapi? Unamiliki hisa kiasi gani? Unamiliki hati fungani za shilingi ngapi? Unamiliki labda sijui vipande vya kiasi gani? Hivi vyote vinakupimia ni kwa kiwango gani wewe unaweza ukawa umejikuza au umestawi kiuchumi. Sasa unaangaliaje sasa economic sustainability and growth? Unaangaliaje kipimo cha ustawi wako wa kiuchumi? Unafanya hivi, Nisikilize. Unachukua mtaji wako, jumlisha akiba yako, jumlisha mali zako, unatoa madeni yako. Unachukua mtaji wako, unajumlisha akiba yako, unajumlisha thamani ya mali zako unazomiliki, unatoa madeni unayodaiwa. Kile kinachobakia pale chini ndio utajiri wako. Narudia, narudia. Unachukua mtaji wako, unajumlisha akiba yako, unajumlisha thamani ya mali zako unazomiliki, unatoa madeni yako. Na hapo unaweza ukafanya hivi, ukajumlisha madeni unayodai, halafu baadaye ndipo ukatoa madeni unayodaiwa. Unapata jumla ya utajiri wako na thamani ya uchumi wako, halafu unaweza ukaona aidha iko juu, iko kati au iko chini. Halo, mpaka hapo utajiri wako ni kiasi gani? Fanya hilo zoezi sasa muda huu. Jumuisha mtaji wako, jumuisha akiba yako, jumlisha mali zako unazomiliki thamani yake, jumlisha na madeni unaowadai watu, halafu toa madeni unaodaiwa wewe, halafu uone utajiri wako ni kiasi